Najua Young Africans ni club ambayo kila ushiriki wake itataka iondoke na makombe. Nikiwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mwaka huu nimeweza kuisaidia klabu yangu kuweza kushinda mataji matatu makubwa ambayo wanachama na wapenzi wa Young Africans walikuwa wakiota kufanikiwa kwenye mataji hayo. Tumeweza kushinda Ngao ya Jamii, tumeweza kushinda ligi kuu ya NBC Premier League mwaka 2021-22 bila kupoteza mchezo wote. Tumekwenda kushinda FA Cup, Azam Sports Federation. Mataji haya matatu nimeshiriki kwa nguvu zangu binafsi, lakini pia kushiriki katika process nzima nikiwa na viongozi wangu kupitia mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, kupitia wanachama na mashabiki wa Young Africans waliweza kushiriki, nami nilikuwa sehemu ya mafanikio hayo. Nataka niwahakikishie wana Yanga, nitakapokuwa rais wa klabu hii, nitahakikisha klabu yetu inapata mafanikio makubwa na nitaleta na kumaintain furaha ya wanayanga kwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, kushinda ubingwa wa FA, kushinda Ngao ya Jamii, kushinda Mapinduzi na kushinda na kwenda mbali katika mashindano ya kimataifa ambayo kimekuwa ni kilio cha wanayanga. Eneo la tano kwa umuhimu wake, nitakwenda kujenga uimara wa timu zetu za under 17, under 20, lakini kwa kipekee kabisa timu yetu ya Yanga Princess. Katika utawala wangu nitaweka jitihada hiyo kubwa sana kuhakikisha kwamba timu hizi ndogo za under 17 na under 20 zinaenda kuleta mchango katika timu yetu kubwa, kuwa kama feeder, kwa maana ya kuwa na development ya wachezaji wazuri ambao wanatoka kwenye foundation zetu kwenda kuifeed timu kubwa, na ikiwezekana pia kutengeneza affiliations za wachezaji hao wadogo kwenda kuuzwa nje ya nchi. Lakini pia kwa kipekee nitaweka jitihada kwenye timu yetu ya Yanga Princess ambayo haijawahi kupata mafanikio ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Serengeti. Lakini nitaweka jitihada tuhakikishe katika kipindi changu klabu yetu au timu yetu ya Yanga Princess inakwenda kupata matokeo mazuri na kushinda katika nafasi za mashindano ambayo itakuwa inashiriki.